Sio namba 1411 Koplo Musa Salum Msanya, kilichotokea jana muda wa kama saa 11 kasorobo. Awali ni kwamba siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 8 ya mwaka huu muda wa kama saa 6 dakika 20, mkewe na huyu Koplo Musa alifika kituo cha polisi na kutoa taarifa kwamba mumewe aliondoka toka asubuhi akitokea nyumbani kwake hapo kambi ya polisi Rwamishenye. Hakuweza kurudi, lakini kilichomshtusha zaidi ni kwamba akiondoka aliacha ujumbe kwamba kuna mwelekezo afungue briefcase. Alimpa namba ya siri afungue ile briefcase yake. Alipofanya hivyo, ndani yake alikuta kadi ya bank pamoja na namba za siri, lakini zaidi na simu zake zote mbili za mkononi za huyu Koplo Musa zilikuwa zimeachwa pale. Ndio kitu ambacho kilimpa wasiwasi mkewe. Hivyo alifika kituo cha polisi hapa kituo cha kati Bukoba na kutoa taarifa ya kuondoka kwa mumewe na mazingira kama nilivyoeleza. Tulipokea ile taarifa na kuanza kuifanyia kazi. Wakati tukiendelea, jana tulipokea taarifa kwamba unaonekana mwili wa mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni askari ambao aliutambua kutokana na zile nguo za polisi alizokuwa amevaa. Tulifika hapo maeneo ya Kilolela hapo na kutambua kwamba huo ni mwili wa askari wetu ambaye tulikuwa tumeshapokea taarifa kutoka kwa mkewe kwamba alikuwa ametoweka nyumbani kwake, na tulikuwa katika jitihada za kumtafuta na hatimaye tukampata. Hili sio tukio la kawaida kwa askari kutoweka na kisha kukutwa akiwa amekufa, akidhaniwa kwamba amekufa maji. Hivyo tumeanza uchunguzi wa kuchunguza sababu za hilo tukio, na hizo pengine zitatufanya tuweze kuchukua na kutoa taarifa nyingine watu wapate kufahamu. Lakini hadi muda huu tunaweza kusema kwamba uchunguzi kuhusiana na hilo tukio tayari umeanzishwa. Baada ya kuchukua ule mwili tumeupeleka hapo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera, ambapo tunategemea kupata taarifa ya uchunguzi wa kitabibu ambayo itaelezea sababu na ni kiini cha hicho kifo. Daktari ndio atathibitishia zoezi ambalo liko linafanyika muda huu, kwa sababu jana kwa ajili ya muda hatukuweza kufanya.
Kwa jina naitwa Daniel Didas Lukiza. Jana mida ilikuwa kama mida saa 11, lakini nimechukua ufunguo naenda toilet. Sasa kipindi natoka toilet nikaangaza huku nani upande wa beach huku, ndio nikaona na mwili unaelea, ndio nikachukua hatua kwenda kuangalia ni kitu gani kinachoendelea. Nikakuta ni ndio huyo askari polisi. Baadaye nikawa nimeita wenzangu ili waje kushuhudia hilo tukio. Baadaye ndio wakachukua hatua kwamba wapigie nani askari polisi ili kuja kuchukua nani mwili kwenda kuhifadhi. Kwa kweli mwili ulikuwa umeharibika, yani inaonekana kama ulikuwa umemaliza siku nyingi kwenye maji. Kiukweli nilipata mshtuko, maana nilipoangalia nikakuta mwili unaelea, hata kuna baadhi ya yani watu walikuwa wamekaa pale hivi. Sasa sikujua wao kama walikuwa wameshauona wala hapana, sababu nilipoenda kuna nini kuangalia na wao walivyoniona kwamba na taharuki kwamba kuona kitu ndani ya maji, na wao wakawa wamekuja, ndio nikachukua uamuzi kwamba kuita wenzangu kuja kuona ili tukio.